Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania. Maoni ya watu hapa ni mengi kweli kweli kwa Mama Dangote. Baada ya Mama Dangote bwana kuwa ameposti hizi video za kina Tiffah Nillan Taraji siku ya jana walikwenda kutembelea shamba ambalo Mama Dangote waga kila siku anatupostia akiwa shambani analima mazao mbalimbali ikiwemo mahindi, maharage, ndizi kama zote, mboga mboga za majani na kila kitu. Mama Dangote akaja akasema wajukuu zangu wamesema wakatembelea mashamba ambayo kila siku waga na posti, ni yangu kweli au ni mashamba ya watu? Yeye akaja akasema kwa kweli Diamond Platnumz anatakiwa kujua kuwa malipo ni hapa hapa duniani. Akaweka emoji za kucheka kwa saa kwamba koma wewe, Tahira mtoto hausiki kwenye huo pumbavu wenu, ombea wa kwako. Huyu akaja akasema mkome Diamond wetu, kwa saa kwamba kama wewe eti kama wewe unavyopitia visasi vya wazazi wako, si ndivyo? Kwa sababu kwamba malipo ya nini sasa? Na wewe akili zako bwana ni ndogo sana. Kwa sababu kwamba ni kweli ni hapa hapa duniani tunashuhudia jinsi ambavyo Mungu anavombariki katika kazi zake na kuwanyanyua vijana wenzake. Kwa sababu kwamba utashangaa hiyo dua unayomuombea mtoto wa Diamond Platnumz inaanzia kwa watoto wako. Huyu akaja akasema kwamba watoto wa Bahati Kenya waliona mahindi wakasema ni aloe vera. Huyu akaja akasema kumbe na wewe uliona. Sasa kwamba kwani wanayajua hadi mahindi? Huyu akasema kwamba kwa nini wasiyajue wakati kwa babu yao mzaa mama yao Uganda huwa wana pukuchuaga. Huyu akasema kwamba he jamani, kwa sababu kwamba haki ya Mungu mpaka kuchimbua viazi wanajua. Huyu akaja akasema kaa eti wanapukuchuaga. Akasema pia kwamba huyo bonge ni mtoto wa nani? Huyu akasema kwamba ni mtoto wa Esma. Kwa sababu kwamba watoto wanaogopa panzi. Sie enzi zetu tulikuwa tunawakamata na kuwachoma then tunakula na ugali. Huyu akaja akasema kwamba wenyewe bwana ndo ulikuwa unakula. Kwamba mwenyewe bwana ndo ulikuwa unakula, usitusemee wengine. Huyu akasema pia kwamba huo utakuwa ni wakishua wewe, hujara panzi. Huyu akasema pia kwamba sio kwa ubaya, lakini jamani, hebu mpunguzieni huyo mtoto vyakula, mnamuharibu mwili wake. Huyu akasema kwamba kweli kabisa, unaona kabisa huo mwili ni kwa ajili ya kula. Anasema kwamba ingekuwa ni kula, mbona milango isinge tutosha. Anasema give a G a break, a break please jamani. Yeye akasema pia kwamba kwani anakula kwenu? Anasema kwamba aliyekwambia kula sana ndo kunenepa ni nani? Yakasema kwamba nyie nani kamzingatia vizuri Tiffah? Anasema sio, anakuwa mtu mzima. Yakasema pia kwamba unataka awe nusu dada. Anasema kwamba kama unaona inawezekana kuwa nusu pia ni sawa tu. Kwa sababu kwamba yani kwa profile photo ulivyo super. Anasema kwamba nitegemea wewe ni wale wa kulike tu na no ku comment my dear. Huyu akaja akasema kwamba hapo jibu kwa jibu. Akasema pia kwamba hapo huna wenzangu. Anasema hapo huna wenzangu na mimi midomo inanuka kwa ukimya. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona utamjua tu anaongea kuliko wenye Kiingereza chao. Kwamba mbongo utamjua tu anaongea kuliko wenye Kiingereza chao. Huyu akaja akasema acha wivu wewe. Huyu akasema pia kwamba watawashwa hao majani ya mahindi yanawashaga hatari. Anasema kwamba na mimi zamani nilikuwaga hivyo home. Akasema kwamba anasema kwamba watoto wangu hayo mabega wangevaa nguo ndefu jamani. Akasema kwamba watawashwa wakioga hao. Anasema juzi Tanga mwanangu aliomba po. Haya bwana, watu wanazungumzia kuhusiana na kuwashwa. Huyu akaja akasema kwamba like za Mama Simba hapa. Anasema kuna lijitu linatumia smartphone halitoweka like hapa lione. Kwa sababu kwamba Taraji yani mtu mzima mtoto. Anasema kweli unataka uwazidi akili watoto wa Madiba kweli. Anasema kwamba na mama yao ni Zazi Boss Lady na Diamond. Kwamba na mama yao ni Zazi Boss Lady na Diamond sio mjinga bwana. Akasema pia kwamba endelea Kutumika maana hauna tofauti na jina lako. Huyu akaja akasema pia kwamba mama Diamond Platnumz na wajukuu zake watoto wa Esma na wa Diamond. Kwa sababu kwamba wao uko vizuri sana mama na shoga yako, kwamba uko vizuri sana mama na shoga zako hadi raha. Yakasema pia kwamba ndio mawazo unayowaza na mimi nawaza hivyo hivyo. Yakaja akasema wakubwa tu, akacheka kwa sababu kwamba watoto wanakuwa haraka hawa. Yakasema pia kwamba acheni body shaming, wewe kama umezoea kuona watoto wame nyondoroka. Anasema kwamba kimpango wako, kila mtu na mwili wake nyie. Kama hamna afya tulizeni miemko yenu huko na ugumu wa maisha yenu pumbavu. Yakasema kwamba Nillan ni sasa ni bibi mtupu hadi kucheka. Yakasema kwamba kabisa yani anatembea kama baba yake. Anasema kwamba mapua na uso wa bibi. Yakasema pia kwamba mama kama mama. Huyu akaja akasema pia kwamba huyo Taraji mbona kama Khadija Kopa. Huyu akaja akasema kwamba imagine angekuwa mwanao ingekuwaje? Kwa sababu kwamba ujinga tu baba lizima. By the way anajiita Jose himself. Kwa sababu kwamba kwani Khadija Kopa ni mbuzi kwamba hawezi kufanana na Taraji. Anasema endelea kukaza fuvu, hajatukanwa mtu bali nimemsifia. Akasema kwamba mbona mwanangu anafanana na Trump. Anasema kwani kuna shida au ni shobo za watu tu? Yakasema pia kwamba nyo, anasema kwamba karibu nikuhudumie. Yakasema kwamba nyie nao mmezidi jamani kumsimanga mtoto Khadija Kopa, kwamba Khadija Kopa anahusiana nini na mtoto wa Esma? Kwa sababu huyu akaja akasema kwamba kwani anasemaje, kwani mwana hawa sio binadamu? Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba kweli anasema kwamba kweli banana is here. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba jamani watoto wanashika hayo majani ya mahindi na wamevaa mikono wazi. Anasema kwamba watawashwa wakioga.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.